Wakili, nenda katafute kazi tu.
That enough is enough, eh? I've had enough of you. Umesikia?
Mimi nimelala peke yangu hapa kitanda hichi, Lea.
Toka, toka kabla nikuaibishe.
The government set up the Universal Service Fund to bring communication services to remote and hard-to-reach parts of the country. We are ensuring that no one is left behind in our journey to a digitally transformed nation. Communications Authority of Kenya, opening your world.
If Monica came to ask for a recommendation letter, then that means she wants to start working again. It's about time that his wife and his family find out exactly what kind of man Gonzalo Murat is.
And put myself on the line.
If Ines finds out, I don't know if she could forgive you for cheating on her for so many years, Gonzalo. Please, you went there to choke the woman I love. And if you put me in a position where I have to choose between her and you, I'm always going to choose her.
No. New excuse will you use this time for not getting a divorce and marrying me? Madam, Mr. Edgar is hurting the little boy. Please come, madam, please.
Did you know that while many road traffic crashes are avoidable, human behavior continues to be the leading cause? Stop these crashes before they stop you. Ensure that you adhere to traffic rules to prevent these crashes. Always observe the fatal six to be safe. When driving, please ensure that your speed is within the stipulated limits, the road ahead is clear before overtaking, stick to your lane, keep left unless carefully overtaking. Ensure that you are well rested before driving on long distance, and never drink and drive. Usalama Barabarani starts with you. Fika Salama. This message is brought to you by NTSA and the European Union.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1 leo ikiwa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2022, ambapo kama kawaida yetu mtazamaji, tumekuandalia mengi yaliyojiri hii leo.
Na mtazamaji wa Kenya kutoka tabaka mbalimbali kwa siku ya pili mfululizo walimiminika katika majengo ya bunge angaa kuweza kutoa heshima zao za mwisho kwa mwenda zake Mwai Kibaki.
Ndio hivyo mtazamaji, lakini kwanza tupate vidokezo. Wakenya waendelea kumwenzi hayati Mwai Kibaki, vitabu vya rambirambi vikifunguliwa kote nchini.
Date for submission of aspirants lists for the positions of president and presidential candidates and deputies, as well as gubernatorial candidates and deputies, will be on the 16th of May.
Raila na Ruto wapewa muda hadi tarehe 16 mwezi ujao kuteua wagombea wenza. Na wanawepo wasisitiza Kalonzo awe mgombea mwenza wa Raila, la sivyo.
Hujambo na karibu kwa dakika 30 ya habari, uchambuzi, maelezo na vile vile michezo. Mimi ni Ben Chumba.
Nami mtazamaji ni Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Susan Thuku. Tukianza ni kwa hafla ya kutoa heshima za mwisho kwa hayati Rais mstaafu Mwai Kibaki iliingia siku yake ya pili hii leo, huku Wakenya wa tabaka mbalimbali wakifika katika majengo ya bunge kutazama mwili huo.
Milango ya bunge ilifunguliwa mwendo wa saa 2 asubuhi kuruhusu wananchi kutazama mwili wa hayati Mwai Kibaki.
Mwendo wa saa 1 kasorobo katika majengo ya bunge, jeneza la rais mstaafu Mwai Kibaki linawasili katika majengo ya bunge kutoa fursa kwa umma kuutazama mwili wake. Muda mfupi baadaye, Wakenya wanaanza kuingia katika majengo ya bunge kutoa heshima zao za mwisho kwa rais wa tatu wa Kenya. Vijana kwa wazee walikuwa hapa kwa lengo la kutoa heshima zao kwa rais mstaafu. Wakenya walimkumbuka hayati Mwai Kibaki kama kiongozi aliyejitolea katika kuwahudumia Wakenya, mfano unaopasa kuigwa.
Nimefaidika sana na elimu yake ambayo alitupa free education, na nimefurahia sana kwa maana ametuwezesha, tumesoma, tulianza primary free, tumemaliza mpaka university kwa sasa.
Kwa hii Thika Super Highway, hii bypass zote tunamkumbuka na hizo barabara zikakamilika, akatuambia tupendane, hakuwa na ukabila, hatujai msikia na hii kuporapora mali ya umma ati alipatwa na hii ama hii, alikuwa tu mzuri.
Alikuwa anatuangalia sana sisi kwa kila kitu, lazima alikuwa anauliza mwananchi atafaidika aje kwa vitu kaa hizo. Kwa hivyo hatuna budi ila tukubali pigo ambalo tumepata.
Wengine walimkumbuka kama kiongozi aliyezingatia maoni ya wengine, ambaye ajenda yake kuu ilikuwa ustawi wa uchumi wa taifa hili.
He was focused, and I think we owe it to him to make sure we don't disappoint. We owe it to him, some of us who are canvassing for votes and asking that, making big promises as we are being told on the circuit, to make sure that our promises, we deliver on our promises. And Kenya will never be the same again, because once upon a time, Mwai Kibaki was president of Kenya. I'm very proud, and I'm also sad.
In the Departmental Committee of Finance and Trade, I was able to relate a lot with the president in terms of budgetary allocations and implementation of the same. And so this is the president that I remember him very well. He was really a true economist, because we were able, the member of parliament, depending on how the mood was and requesting for additional budgetary allocations, to be able to do a lot of things that they were able to be pushed by their constituents. President Kibaki really was teaching us.
Kibaki loved Kenya. Kibaki was always for Wanjiku, the person bottom up. He never thought of himself as the most important thing in this country, but he thought of others as the most important thing in the country. He believed in the well-being and the lifting up.
Shughuli ya kutazama mwili wa hayati Kibaki utakamilika kesho katika majengo ya bunge. Ibada ya wafu kwa rais huyo watatu wa Kenya imepangiwa kufanyika siku ya Ijumaa wiki hii katika uwanja wa michezo wa kitaifa wa Nyayo.
Hafla ya mazishi yake itafanyika siku ya Jumamosi wiki hii nyumbani kwake huko Othaya, kaunti ya Nyeri. Yusuf Far, Darubini.
Waziri wa Usalama wa Kitaifa Dr. Fred Matiang'i leo aliongoza maafisa wa ngazi za juu serikalini kusaini kitabu cha rambirambi kwa marehemu Rais mstaafu Mwai Kibaki.
Na shughuli ya kutazama mwili wa marehemu inaendelea katika majengo ya bunge kabla ibada ya wafu ya kitaifa mnamo Ijumaa wiki hii na kisha mazishi siku ya Jumamosi nyumbani kwake Othaya, kaunti ya Nyeri.
Waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i alikuwa wa kwanza kuweka saini kitabu hicho katika jumba la Harambee na kufuatwa na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua na kisha katibu wa usalama wa ndani Karanja Kibicho. Wakati huo huo, waziri wa afya Mutahi Kagwe aliongoza maafisa wa wizara hiyo waliowahi fanya kazi na marehemu rais alipokuwa waziri wa afya kwenye shughuli ya kutia saini kitabu cha rambirambi katika jumba la afya jijini Nairobi. Kagwe alisema marehemu aliyefikia mengi wakati wa kipindi chake kama waziri wa afya kati ya mwaka 1988 na 1991.
When I speak on behalf of the Ministry of Health, I speak also for the many doctors and nurses and health workers who are out there who worked with him. Some of them retired, but I'm sure they all remember him fondly. They remember him fondly for the things that he has done, not just generally in the other ministries, but in this particular day. The reason why we called everybody here is also to remember what he did for the health state of our nation.
Taken over actually is now the
Huko Embu, mrakibu wa eneo la Mashariki Evans Achoki alitia saini kitabu hicho cha kukumbuka marehemu rais, akisema ndiye mwanzilishi wa mpango wa kuafikia malengo ya maendeleo chini ya ruwaza ya maendeleo ya mwaka 2030. Aidha alisema ni Rais Mwai Kibaki aliyeanzisha hazina ya ustawi wa maendeleo ya maeneo bunge CDF ambayo imekuwa maarufu kwa kubadili sura ya taifa katika ngazi za mashinani.
Kwa hivyo tunauliza wananchi, viongozi, wafanyi kazi wa serikali waweze kujitokeza na kuja kuandika kitabu cha maombolezi.
Mwenzake wa eneo la Rift Valley, Maalim Mohamed, alisema Rais Kibaki alishirikiana na wataalam kubuni mfumo maalum uliobadilisha utumishi wa umma ambapo vigezo vya utendakazi vilibuniwa, hivyo kuhakikisha wafanyakazi wa umma ni wenye tajriba.
Tunamkumbuka kwa sababu ni mtu alikuwa anaangalia kazi ya wafanyikazi wa umma na ulikuwa unapewa kupandishwa ngazi kulingana na kazi yako. Kwa hivyo tunamkumbuka kwa hayo mambo ametufanyia kama viongozi katika serikali yetu tukufu.
Wakati huo huo, mrakibu wa eneo la Magharibi Isaia Nakoru aliongoza wakazi wa eneo hilo kutoa heshima zao kupitia kuweka saini kitabu cha rambirambi kwa marehemu Rais Mwai Kibaki. Kutoka eneo la Pwani, mrakibu wa eneo hilo John Elungata alimtaja marehemu rais kama mtu asiyekuwa na ubinafsi aliyetumia wakati na uwezo wake kwa manufaa ya ustawi wa taifa wakati wa kipindi chake kama rais.
Na watu tutamkumbuka kwa kusisitiza juu ya utendaji kazi wa wafanyikazi wa serikali na hata viongozi, na hakuwa na wakati wa kupiga domo ama kuzungumza barabarani ama kupiga siasa ya hivi na vile. Yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na haja ya kuona nchi imegeuka.
Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini.
Na mtazamaji, shughuli hiyo pia itaendelea hapo kesho na tutakuwa tunakuletea picha za moja kwa moja. Tukiendelea kwingineko ni kwa wagombea wa urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti wana muda hadi tarehe 16 mwezi ujao kuwasilisha majina ya wagombea wenza wao kwa tume ya IEBC.
Hata hivyo, mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati amekariri kwamba wawaniaji wengine wa nyadhifa za mwakilishi wadi, mwakilishi wa kina mama, wabunge na maseneta sharti wawasilishe majina yao kwa tume ya IEBC kufikia tarehe 28 mwezi huu jinsi ilivyopangwa.
Sasa ni afueni kwa vyama vya kisiasa baada ya kuafikiana na tume ya uchaguzi nchini kuhusu tarehe ya kuwasilisha majina ya wagombeaji wao wa urais na wale wa ugavana pamoja na wagombea wenza.
No, are we ready?
Pande hizo mbili zilikubaliana kuongeza muda wa kuwasilisha majina hayo hadi tarehe 16 mwezi ujao ili kutoa fursa kwa vyama pamoja na miungano ya kisiasa kuwateua wagombeaji hao.
The date for submission of aspirants lists for the positions of president and presidential candidates and deputies, as well as gubernatorial candidates and deputies, will be on the 16th of May. That's next month, 16th of May 2022.
Kila chama inajadiliana katika hilo swala la deputy president na deputy governors. Kwa hivyo tumeongezewa muda kidogo ndio watu waendelee kuwasiliana na kuongea mazungumzo zaidi, ndio majina itakayotokea itakuwa imekubalika katika eneo zote za Kenya. Kama wange insist kwamba mpaka Thursday tupeane jina, bado tungepeana jina, sababu hatuwezi kurudisha karatasi bila jina linalofaa.
Hatua hiyo pia inajumuisha wagombeaji wa kibinafsi wa nyadhifa za urais na ugavana. Hata hivyo, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati amekariri kuwa siku ya mwisho ya kuwasilisha majina ya wagombeaji wa nyadhifa za mwakilishi wadi, mwakilishi wa kike, mwakilishi wa bunge na mwakilishi wa seneti ni tarehe 28 mwezi huu.
And this is mainly to assist the commission, or rather to give the commission a chance to submit those names to the Chapter 6 institutions so that they can carry out due diligence on the particular aspirants.
In my opinion, they should go ahead and announce the running mate, who is going to be the deputy president, so that the country can then judge the teams. We don't have their complete teams. We don't know the constellation, how it's going to be. We don't know who they are going to work with. I think this uncertainty may not necessarily be very good for the country.
Mkutano huo wa ushauri ulitokana na malalamishi ya Azimio la Umoja One Kenya, Kenya Kwanza na vyama vingine vya kisiasa kuhusu siku ya mwisho ya kuwasilisha majina ya wagombeaji wa urais na wagombea wenza. Nancy Okware, Darubini.
Na mtazamaji, ripoti hiyo inatufikishia takriban dakika 9 hapo baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Kumbuka unaweza ukasema nasi kupitia mitandao ya kijamii.
Bila shaka, na kuna wengi sana ambao wanatazama wakiwemo Dan Tride Coil ambaye anasema anatazama kutoka Mlolongo, Bonventure Kiprono ambaye anasema anatazama kutoka Kisii na wengine wengi sana ambao wanasema wanafuatilia taarifa zetu.
Mtazamaji kwenye Facebook, Twitter na vile vile YouTube at KBC Channel 1. Usiende mbali kwani habari kemkem ni hivi punde.
Ili kupata mafuta kupanda kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 397 hash.
Nashukuru serikali kwa kuongeza bei ya mafuta. Sasa niko kwa highway na hakuna traffic hata kidogo. Naomba serikali iendelee hivyo, tubaki tu watu ya gasla na heavy machine peke yake. Pia mimi naomba huyu serikali waseme kama gari yako ni below 3000 cc, gari yako nabaki nyumbani, tengeneze nyumba ya kufuga kuku.
Ili kupata mafuta kupanda kama Skiza Tune, bonyeza star 811 star 397 hash.
Lazima tuanzishe mambo ya traffic kabisa ndani ya hii town. Nimeshafika kwa petrol
Star 811 star 397 hash.
leta mafuta ndio hii.
Did you know that while many road traffic crashes are avoidable, human behavior continues to be the leading cause? Stop these crashes before they stop you.
Boom shakalaka, them never ready for the cash. Boom shakalaka, them chatting one bag.
And never drink and drive. Usalama Barabarani starts with you. Fika Salama. This message is brought to you by NTSA and the European Union.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka pia unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube, Twitter na kwenye tovuti at KBC Channel 1, at Ben Chumba na at Sarafin_Robi. Tukiendelea kwa mgombeaji wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ameapa kuangazia ufufuzi wa kiuchumi pamoja na kukabiliana na ufisadi endapo atachaguliwa kuongoza taifa hili kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Akihutubia mkutano wa kundi la mataifa ya Kiafrika linalolenga kuchochea kuboreshwa kwa sera za Amerika kuhusu Afrika huko Washington, Raila aliongeza kwamba utawala wake utatoa fursa ambapo Wakenya wataweza kushauriana na kufanya biashara na jamii ya kimataifa.
Mgombea urais wa muungano wa Azimio Raila Odinga alianza ziara yake ya Amerika siku ya Jumamosi wiki jana, ambapo amekuwa akikutana na baadhi ya maafisa wakuu wa nchi hiyo. Akiongea alipohutubia mkutano wa kundi la mataifa ya Kiafrika mjini Washington DC, Odinga aliapa kuangamiza ufisadi endapo atachaguliwa rais kwenye uchaguzi ujao.
One of the major impediments to investment in Africa has been some factors which include, for example, infrastructure, poor infrastructure, high cost of energy, bureaucratic red tape, corruption. Is some of inhibiting factors that has hindered investment in the continent of Africa. We are going to address those issues so that we can create a very attractive environment, new environment for people to come and invest in the continent.
Kinara huyo wa ODM aliongeza kuwa anaangazia pia juhudi za kupunguza gharama ya maisha ya Wakenya.
We are open. I start with Kenya. We are inviting you people to come, the African diaspora to come to Africa and invest in Africa. You're welcome. In terms of Africa, it's the same. In Africa, the same. We are discussing ways and means of opening up Africa for trade. So we have got historical connection. The United States helped Kenya in the struggle for independence from British colonialism. So we therefore share very many things in common. And we want to see that these relationships are strengthened. So we are saying we want to, of Kenya, we are starting a new chapter in Kenya of the elections of 9th of August this year.
Odinga anatarajiwa kuzuru Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Amerika pamoja na Ikulu ya White House, ambapo atakutana na naibu wa rais wa mashauri ya kigeni wa nchi hiyo anayehusika na masuala ya Afrika pamoja na wabunge wa Congress. Raila aliyetarajiwa kuzuru Amerika kwa muda wa wiki moja sasa amekatiza ziara hiyo na anatarajiwa nchini siku ya Jumatano kabla ya mazishi ya hayati rais mstaafu Mwai Kibaki. Purity Museo, Darubini.
Kwingineko, mtazamaji, baadhi ya viongozi wa chama cha Wiper sasa wametishia kuhama muungano wa Azimio One Kenya ikiwa kiongozi wa muungano huo Raila Odinga hatamteua Kalonzo Musyoka kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti.
Na wakiongozwa na seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jr, viongozi hao wamedai kuwa Kalonzo ana wafuasi wengi ikilinganishwa na wanasiasa wengine wanaopigia upato wa kuteuliwa katika wadhifa huo.
Chama cha Wiper kinasisitiza msimamo wake kuwa huenda kikaamua kuasi muungano wa kisiasa wa Azimio One Kenya iwapo kiongozi wa muungano huo Raila Odinga hatomteua Kalonzo Musyoka kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti.
The person who will deliver the dream of Azimio One Kenya Alliance ni Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka.
Wakizungumza wakati wa hafla ya utoaji vyeti vya uteuzi kwa waniaji wanaotarajiwa kuwania wadhifa mbalimbali chini ya chama hicho, viongozi hao walionya kwamba iwapo Kalonzo hatotangazwa mgombea mwenza wa Raila, bila shaka udhabiti wa muungano wa Azimio One Kenya utayumba.
Leader, you forgive us saa zingine tukikuwa watoro on your behalf. Utasema tu hawa watoto wangu wamekuwa watoro, Mungu wasamehe. When we say that we know that the Azimio party can only become What it is and what we want it to be when you are fully incorporated. Mimi.
Viongozi hao wamesema Kalonzo ana wafuasi wengi kuliko wanasiasa wengine wanaopendekezwa kwa wadhifa huo na kwamba ushawishi wake kisiasa haumruhusu kuchukua mamlaka mengine chini ya ugombea mwenza.
Nyumba kura zimehesabiwa, anazo 3,800,000, lakini kuna kaunti moja pia hakutaja na mbili tatu zingine. Kwale kaunti tuna kura 305,000. Hizo zote zinavuka milioni 4. Tuna milioni 4 ambazo Wiper tutazileta mezani. Tunataka kumsikia mwingine atakuwa naibu wa rais alete zake mezani, tujue ni ngapi.
There is no reason really why Wiper is not the party to produce the presidential candidate.
Baadhi ya waliokabidhiwa vyeti vya uteuzi kuwania ugavana ni pamoja na Ali Chirau Mwakwere, kaunti ya Kwale, Mike Mbuvi Sonko, kaunti ya Mombasa, Dan Mwanzo, kaunti ya Taita Taveta, Wavinya Ndeti, Machakos, Mutula Kilonzo Jr, Makueni, Sirat Abdullahi Wajir na Julius Malombe, kaunti ya Kitui. Nikiripotia Darubini, mimi ni Zainab Said.
Na mtazamaji, karibu kwenye safu ya biashara ambapo serikali imeondoa marufuku kuhusu biashara ya vyuma kuukuu kuanzia Jumapili ijayo, lakini kwa masharti kadhaa. Waziri wa biashara na viwanda Betty Maina amesema ni wafanyabiashara walio na leseni pekee ambao wataruhusiwa kurejelea shughuli zao. Maina alisema kundi la maafisa limebuniwa katika kila gatuzi chini ya uwenyekiti wa makamishna wa kaunti kusaili na kutoa leseni kwa wauzaji vyuma kuukuu. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara.
Mwezi Januari mwaka huu, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza marufuku kuhusu biashara ya vyuma kuukuu na kuagiza mikakati iwekwe kulainisha biashara hiyo kufuatia wizi wa vifaa vya miundo msingi zikiwemo transfoma na nyaya za umeme pamoja na vifaa vya mawasiliano na vile vya ujenzi wa barabara. Agizo hilo liliwagonga zaidi wauzaji vyuma kuukuu ambao walisitisha biashara zao. Na hivi leo waziri wa ustawi na viwanda na biashara Betty Maina alitoa marufuku hiyo, lakini wauzaji halali wa vyuma kuukuu ambao wataruhusiwa kurejelea shughuli zao.
The President has permitted the gradual lifting of the moratorium with effect from 1st of May 2022. Trading in scrap metal will be confined to all those who are duly licensed.
Wakati huo huo, viwavi jeshi wamevamia kaunti 33 humu nchini na kuagiza serikali kuanzisha operesheni ya kuangamiza wadudu hao waharibifu kwa ushirikiano na shirika la chakula la kilimo duniani FAO na Banki ya Dunia. Kaimu katibu anayehusika na utafiti wa kilimo na mazao Dr. Francis Owino amewahimiza wakulima kupiga ripoti kuhusu uvamizi wa viwavi hao ili hatua zichukuliwe kuwadhibiti.
And as a government, we have established that we are having this challenge in 33 counties. And the 33 counties that we are having this challenge, it is in approximately 500,000 acres of land. We reached out to our development partners, FAO and the World Bank, to support us as they have always done during disasters or emergencies like this. And we are glad that they have come handy to give us support.
Hatimaye shirika la ushirikiano wa kimataifa la Japan JICA linashirikiana na serikali ya Kenya kwenye mradi wa ujenzi wa barabara katika bandari ya Mombasa. Barabara hiyo mbadala itaunganisha eneo la South Coast na kufungua fursa kwa ustawi wa kiuchumi na kijamii katika sehemu hiyo.
The road connects the West mainland to South Coast through Sunza, that is in Kwale area. So this road is going to open all the hinterland here and also connect the Mombasa together with Kwale, and it will be able to ease the traffic congestion.
As campaign intensifies.
For the upcoming general election, what does all this mean for you, the voter? What do the candidates have to offer? How prepared are agencies charged with the election process? Join John Kuria and Safina Chieng on Kenya Decides. This and every Tuesday from 10 p.m. on KBC Channel 1 as we unpack elections 2022 with a panel of various stakeholders. Make informed electoral decisions.
Kama ilivyo ada, kama ibada, taarifa za Darubini katu haziwezi kuwa kamilifu bila mikiki mikiki. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Mchezaji bora wa gofu humu nchini mwenye ulemavu wa kusikia Isaac Makokha ananuia kutoa nishani ya dhahabu kwenye makala 24 ya michezo ya Olimpiki kwa wanamichezo wenye ulemavu wa kusikia itakayoandaliwa kuanzia tarehe mosi hadi 15 mwezi Mei nchini Brazil. Makokha amesema kuwa ana imani ya kutoa dhahabu, lakini mkinzani wake mkuu ni Allen John wa Ujerumani.
Mchezaji gofu bora humu nchini mwenye ulemavu wa kusikia Isaac Makokha ananuia kutoa dhahabu kwenye michezo ya Olimpiki kwa wachezaji wenye ulemavu wa kusikia itakayoandaliwa nchini Brazil. Kwenye makala yake ya kwanza mwaka 2017 nchini Uturuki, Makokha alimaliza katika nafasi ya 5 na anashikilia nafasi ya 5 duniani miongoni mwa wachezaji wenye ulemavu wa kusikia.
Basically, when you go to Brazil, the only focus is have a medal. That's the only thing. So I believe I'm capable with my training sessions. The only focus, the only point we're having is to have a medal. So I've been ready ever since. So gold is my ultimatum target.
Wachezaji wengine watakaoelekea nchini Brazil pamoja na Makokha ni Adan Wario na Gilbert Alikula. Mchezaji huyo wa kilabu cha Vetlab aliwasihi wenzake kujikakamua kwenye michezo hiyo itakayoandaliwa katika uwanja wa kilabu cha Caxias do Sul.
Makokha has been to several countries like Turkey, and indeed he is a motivation to us. He became number 5. So again, Makokha has a large network which has enabled him to boost his skills. And as I said, he's a member of Vet Lab, that's in Kabete. We've had tournaments with the hearing people and we're still ongoing. We've had match days, match tournaments, and I believe everything said, we are looking forward to a better tomorrow.
Kwenye raundi ya kwanza, wachezaji wote watashiriki baina ya tarehe 7 na 9 mwezi Mei. Wachezaji 16 bora watafuzu kwa robo fainali kisha nusu fainali kuchezwa tarehe 10 mwezi Mei, nazo fainali ziandaliwe tarehe 11 mwezi Mei.
Kwingineko, kocha wa Manchester City Pep Guardiola amesema timu yake inahitaji kucheza mechi mbili vyema ndiposa ishinde Real Madrid na kufuzu kwa fainali ya ligi ya klabu bingwa barani Ulaya, ambapo itachuana na mojawapo ya Liverpool au Villarreal zitakazocheza kwenye nusu fainali ya pili hapo kesho. Vinara wa ligi kuu nchini Uingereza City watachuana na vinara wa La Liga Real katika mkondo wa kwanza wa nusu fainali uwanjani Etihad leo usiku.
Diaz. Timu hiyo ya kocha Guardiola ilishindwa na Chelsea bao 1-0 katika fainali yao ya kwanza ya ligi msimu uliopita. Ilhali Real imetoa ubingwa wa bara Ulaya mara 13. Hii ni mara ya tatu katika misimu 7 City inafuzu kwa nusu fainali. Ilhali Real inacheza nusu fainali kwa mara ya 10 katika misimu 12 na inanuia kutoa ubingwa wa bara Ulaya kwa mara ya kwanza tangu ilipoishinda Liverpool mabao 3-1 kwenye fainali mwaka 2018. Mkondo wa pili wa nusu fainali hiyo utachezwa uwanjani Santiago Bernabeu tarehe 4 mwezi Mei, nao fainali ichezwe jijini Paris tarehe 28 mwezi Mei. Liverpool na Villarreal ya Uhispania zitamenyana katika nusu fainali ya pili, huku mkondo wa kwanza ukichezwa uwanjani Anfield kesho usiku.
Kwingineko, Leeds United ilichupa alama 5 juu ya alama na kushushwa daraja kutoka ligi kuu ya soka nchini Uingereza baada ya kutoka sare kapa na Crystal Palace jana usiku. Nchini Italia, Juventus ilitoka nyuma na kuishinda Sassuolo mabao 2-1.
Crystal Palace ilitoka sare kapa na Leeds United katika mechi ya ligi kuu ya soka nchini Uingereza jana usiku. Wilfred Zaha alipata fursa bora ya kuifungia Palace, lakini mkwaju wake ulishikwa na Illan Meslier. Kwingineko, Juventus ilitoka nyuma na kuishinda Sassuolo mabao 2-1 kwenye ligi kuu ya Serie A. Sassuolo ilitangulia kufunga kupitia kwa Raspadori katika dakika.
Ni hayo tu kwenye habari za spoti. Mola akiridhia tucheze tena hapo kesho. Mimi naitwa Timothy Kipnusu.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada, lakini kabla kulikunja jamvi tu, ningependa labda kumuhusisha mwenzangu Timothy Kipnusu kuhusiana na shughuli nzima, jinsi ambavyo Wakenya wamekuwa wakipokea taarifa ya kufariki kwa rais wa Kenya wa zamani Mwai Kibaki. Mwenzangu Kipnusu, sijui unaonelea vipi? Unaona Wakenya wamechukuliaje taarifa hii?
Mwenzangu Ben Chumba pamoja na Sarafina, leo ilikuwa kuna kizaazaa katika bunge na inaashiria kuna wale ambao walikuwa wamemdhamini sana rais huyu mstaafu, na inaashiria vile vile kwamba unapofariki basi yale ambayo umeweza kuwafanyia Wakenya au yale ambayo matendo ambayo umeweza kuyafanya yanakumbukwa pakubwa, na hiyo ni funzo kwa sisi ambao tuko hai kwamba tufanye vema kila siku.
Shukran sana Kipnusu.
Na vile vile uliweza kutia saini kwenye hicho kitabu?
Hapo jana sikupata fursa manake kazi ilikuwa kuntu, na sisi kama wanahabari mara nyingi sisi hufanya kazi hiyo mwisho mwisho, manake tunawapatia wale Wakenya ambao wana ile mahanjam ya kufika pale, manake sisi tuna uwezo wa kufika pale kutizama mwili. Kwa nini tusipatie Wakenya ambao wamepiga foleni tangia asubuhi waweze kutia saini kwenye kitabu hicho? Mwenzangu Sarafina, sijui wewe umefanya hivyo?
Mimi nikipata nafasi nitaenda nitie saini na vile vile nitoe heshima zangu kwa Rais Mwai Kibaki.
Muhimu sana.
Ya ndio.
Naam.
Na mtazamaji, kumbuka ni matangazo ya moja kwa moja tutakuletea kuanzia kesho hapo mwendo wa saa 12 asubuhi, ambapo Wakenya kwa siku ya tatu mtawalia watakuwa wanajitosa katika majengo ya bunge ili kuweza kutoa heshima zao za mwisho kwa mwenda zake Mwai Kibaki.
Ndio hivyo mtazamaji, na tutakuwa tunakuletea picha hizo za moja kwa moja kutoka bungeni na maeneo tofauti nchini. Kufikia hapo ndipo tunatamatisha Darubini ya Channel 1 hii leo. Nimekuwa msomaji wako Sarafina Robi, mwenzetu ishara amekuwa ni Susan Thuku. Kuwa na wiki njema.
Mimi nimekuwa Ben Chumba, kwa heri, uwe na heri, alamsiki.
The government set